Karibu sana kutazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko Dar es Salaam, Tanzania, manispaa ya Ilala, jimbo la Ukonga, kata ya Kivule, mtaa wa Tumaini Sokoni, ambako kuna shule inaitwa Elifrot Daycare. Hiyo hapo na namba zao za simu hizo hapo. Leo kuna mahafali ya watoto wetu ambako ni sherehe kubwa na wazazi wamejitokeza kuwapongeza watoto wao. Kweli leo ni siku ya furaha kama unavyoona, ni siku ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022. Leo watoto wetu ndo wanamaliza, wanaelekea kujiandaa darasa la kwanza. Yameongeleka mengi, wameweza kusoma risala, lakini mgeni rasmi amewasihi wazazi kwamba wawe karibu na watoto wao kwa sababu wasiwategemee wasichana wa kazi, kwa kuwa dunia ya sasa imeharibika. Amewasihi wazazi huko watoto ambako wanakoenda vilevile wawe karibu na walimu. Huyo hapa tumsikilize, anaitwa Farida Mzavas ambaye ni nesi kutoka kituo kimoja cha afya. Huyo hapa tumsikilize akijibu risala ya watoto wetu.
Asante. Pia ninaomba kwa kuwa watoto wako vizuri, tuwe na ushirikiano mzuri huko waendako. Nishikie. Tuongeze ushirikiano mzuri na walimu wetu huko atakapoenda watoto, tuongeze ushirikiano mzuri na walimu pia na watoto, kuwafuatilia nyendo zao. Nafikiri kila mtu anajua jinsi dunia ilivyoharibika mama, si ndio? Tunaomba tuwafuatilie, tufuatilie hatua kwa hatua, tuangalie mtoto anaendeleaje.
Yes. Yes.
Wazazi tuongee na watoto wa mama, tuongee na watoto wetu. Nafikiri hiki kitu ni changamoto kubwa kwa wazazi, hatuongei na watoto, tunawaachia mabinti wa kazi, ambapo mzazi huwezi kugundua tatizo alionalo mtoto. Tunaelewana? Kama tulivyosema, dunia yetu imeharibika wapendwa. Eh? Sote mbovu. Naona sitaki niongee. Changamoto, naona watoto hapa wameongea kwamba wana changamoto ya TV, televisheni na upungufu wa vifaa vya michezo. Masuala ya TV nafikiri nitaongea na kumkabidhi mkuu wa shule televisheni mbili zitawasaidia watoto pia.